Yaliyopita kwenye Sheila.
Ah!
Lakini siwajakuumiza sana eh?
Asante sana kwa kuja kwenye maisha yangu.
Nimepapenda, ni pazuri.
Kama ana 100,000 tuachane naye.
Mi na mimba yako, sunu nakuwa baba. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Yaani mimi nitoe mimba? Mimi?
Sasa kama yeye hataki anataka nini?
Rudi basi, tuyaweke mambo sawa.
Siwezi kurudi kwa muuaji mimi. Halo?
Halo.
Toa chochote alichokuwa nacho.
Hela za watu hizo.
Tulia. Ukipita siku nyingine upite kistaarabu, chomoa chomoa chomoa. Ana simu huyo.
Kama ningeweza ningeacha kukupenda, ila nimeshindwa, moyo kwako tumeganda. Natamani hata siku zingerudi nyuma, natamani Mimi na wewe tupendane tena, na sio kwamba nimeshindwa kupenda mwingine, ila moyo wangu bado unakupenda wewe. Nani nitalala naye, nani nitakula naye, nani nitacheza naye, na nimekuza.
Karibu sana mwanangu.
Asante shangazi.
Ehe, niambie imekuwaje? Maana baba yako alinipigia simu ameniambia kuwa umetoroka, hutaki kuolewa na tena umetoroka na mdogo wako, na anasema umwachia lawama kibao. Kwa nini unafanya hivyo lakini mwanangu?
Shangazi, mimi sio kwamba sitaki kuolewa, ila tatizo nalazimishwa kuolewa na mwanaume ambaye simuhitaji. Tena mwanaume mwenyewe shangazi ni mzee. Baba ananifosi kuolewa kwa sababu yule mwanaume ana pesa sana.
Kumbe ndio hivyo.
Ndiyo shangazi.
Na mdogo wako Saidi yuko wapi?
Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
We Sheila, sina kuuliza we, mdogo wako Saidi yuko wapi? Ulipotezana vipi na mdogo wako? Hivi unajua huu mji ulivyo mbaya Sheila? Na kwa nini haukurudi nyumbani kutoa taarifa ili upewe msaada wa kumtafuta?
Nilikuwa naogopa kurudi nyumbani shangazi, maana najua nikirudi tu habari za ndoa zitaanza upya, na mimi sitaki kabisa kusikia hizo habari.
Na ulifanya jitihada za kumtafuta mdogo wako?
Ndiyo, nimemtafuta shangazi, nimemtafuta sana mdogo wangu, lakini sijampata.
Na kwa kipindi chote hicho ulikuwa unakaa wapi?
Kuna mtu alinipatia hifadhi nikawa naishi kwake.
Kwa hiyo bado unakaa kwa huyo mtu au?
Amenifukuza shangazi.
Imekuwaje akakufukuza?
Yaani yule mwanaume alikuwa.
He? Kumbe mtu mwenyewe mwanaume?
Ndiyo, ni mwanaume shangazi.
Ni mwanaume wako?
Yaani sijui nianzie wapi shangazi.
Hebu niambie, imekuwaje na mwanaume?
Kama ningeweza ningeacha kukupenda, ila nimeshindwa, moyo kwako tumeganda. Natamani hata siku zingerudi nyuma, natamani mimi na wewe tupendane tena. Nani nitalala naye, nani nitakula naye, nani nitacheza naye, na nimekuzoea wewe.
He? Kwa hiyo ndio amekwambia utoe mimba?
Ndiyo shangazi.
Vijana wa mjini ndio walivyo mwanangu. Na ukiona mpaka mwanaume anakuambia utoe mimba, ujue hana malengo na wewe. Anataka tu akutumie. Pole sana mwanangu.
Asante sana shangazi.
Na huo ujauzito una miezi mingapi?
Mwezi mmoja.
Umefanya vizuri sana kukataa kutoa mimba mwanangu. Kutoa mimba ni hatari, unaweza hata ukapoteza maisha.
Nisingeweza kutoa mimba shangazi, mimi mwenyewe naogopa sana. Acha tu nimzae mwanangu, nitamlea mwenyewe.
Na mdogo wako sasa hivi sijui yuko wapi? Yaani ni watoto mtakuja kutuua sisi wazazi wenu. Mimi naanzaje kumwambia baba yako mambo yote hayo? Kwanza una mimba, pili mdogo wako amepotea.
Shangazi, nakuomba sana usimwambie baba chochote.
Haya, nisimwambie chochote. Vipi kama akija kesho?
Ya, kaka, yaani yule boy angeleta ubishi kidogo tu ningemmaliza.
Ah, dogo Chudo bwana, ndio maana sasa hivi mimi nakuaminia.
Ah? Mimi sasa hivi sitaki masiara kabisa, roho yangu naijua mimi mwenyewe.
Safi sana dogo Chudo. Mimi ndo nataka uwe kama hivyo sasa.
Ingia.
Kaka vipi?
Fresh.
Uko sawa lakini?
Ya, niko fresh.
Kaka una stress.
Kumbe naonyesha.
Mimi sina kujua ndugu yangu. Kaka una stress.
Kaka, sina stress ila nina majuto.
Majuto? Unamaanisha nini? Usitaki kuniambia upo hivyo kwa ajili ya yule mwanamke wako kuokota.
Yule sio mwanamke wa kuokota kaka.
Ni wa kuokota tu kaka.
Naomba usimuite hivyo kaka. Nimejikuta najutia sana kwa uamuzi niliochukua. Najihisi mwenye hatia.
Ah. Hapo nishakuelewa kaka. Yule binti wewe ushampenda, alafu umempenda sana na ameshafanikiwa kuingiza kwenye mfumo wake.
Kaka, kwani yule sio mwanamke? Na hata kama nishampenda sana, kwani kuna tatizo? Nani alikwambia mimi nilikuwa namchukia? Mimi nilimpenda ndio maana nikaamua kuwa naye.
Kwa hiyo ndugu yangu ushaanza kuniona mimi mbaya baada ya wewe kuzama kwenye mapenzi.
Kaka, hem tuachane hizo story. Mimi naona kitu cha busara kwa sasa ni unishauri nawezaje kumrudisha Sheila.
Du! Kweli nimeamini watu waliolala pamoja sio wa kuwaingilia kwenye ugomvi wao.
Kaka, nawezaje kumrudisha Sheila?
Kaka, sijui nikuambie nini kiwe kizuri kwako kwa wakati huu. Ila kitu cha pekee kilichobaki ni kukubaliana tu na matokeo, kukubaliana na hali halisi kwamba yule mwanamke hakuhitaji. Kama angekuwa anakuhitaji kwako asingeondoka. Hayaona sasa, ameshaondoka na hata kurudi hajarudi. Kama huko alikokwenda ashaokotwa na mwanaume mwingine kashawekwa ndani.
Kaka.
Ndugu yangu, usijitese. Wewe unakaa tu hapo unawazawaza tu, mwenzako huko hana hata moja. Unajifanya sharukani fula mapenzi.
Naomba uondoke uniache kaka.
Haya kaka, ila kuwa makini, usijibebeshe mzigo usio stahili. Laptop yetu hii hapa.
Shangazi, naomba nipunge upepo nje kidogo.
Haya, sawa.
Ee Mungu wangu, maisha yangu ndo yameshaharibika tayari, na sijui ni mlaumu nani, lakini sina wa kumlaumu. Maisha yangu nimejiharibia mimi mwenyewe. Ni kama nimeruka mkojo nikakanyaga mavi. Nimetoroka nyumbani, nimekimbia kuolewa, lakini nimekuja mjini nimeishia kubeba mimba isiyokuwa na baba. Sasa ndo nimefanya nini? Mbaya zaidi nimepotezana na mdogo wangu tena katikati ya jiji. Kuna muda nawaza bora ningebaki nyumbani tu, pengine yasingetokea haya. Nisamehe sana mdogo wangu kwa hali unayopitia kwa sasa.
Japo sijui ni hali gani, lakini yote ni makosa yangu.
Oh, sisi. Oh. Chukua hapo chini. Oh, dogo Chudo nakuaminia, chukua. Chukua kila kitu. Unashangaa nini dogo Chudo? Vipi Chudo? Oh, dogo Chudo. Chukua kila kitu. Dogo Chudo, una shida gani dogo Chudo? Dogo Chudo, vipi mbona umeduaa sasa? Wewe dogo Chudo wewe. Piga magoti, fumba macho. Fumba macho. Fumba macho. Yaani dogo Chudo katika siku zilizingua ni leo. Katikati ya dili umeondoka. Alafu usemi chochote. Mimi nikueleweje sasa?
Nisamee blaza, nilishindwa.
Ulishindwa kivipi sasa?
Nimejikuta namkumbuka sana dada yangu.
Sasa dada yako anaingia vipi kwenye dili zetu?
Wewe huwezi kunielewa.
Sasa unataka nikuelewe vipi yani?
Hey, nilijua umelala.
Sijalala shangazi.
Usiwe na huzuni mwanangu, kila kitu kitakaa sawa. Tutaishi hapa pamoja, tutakula, tutalala mwanangu, kwa furaha zote, amani, kila kitu. Ila sasa kwa sharti hili moja,